Haya, msikilizaji, na tumaini umzima wa afya popote pale ulipo, umeamka vyema. Hongera kwa kuiona leo. Karibu sana katika wasaa wetu mzuri wa Alama za Nyakati. Leo ni siku ya Jumatatu, basi tunapata nafasi ya kuweza kujuzana mengi. Kumbuka Alama za Nyakati tuliweza kuishia ilikuwa ni siku ya Jumatano kama sikosei. Alhamisi na Ijumaa tukuwa na simulizi, lakini leo Jumatatu, basi baada ya kumaliza Shilo Tanzania 2017 imempendeza Mungu tuweze kuendelea na simulizi yetu. Kumbuka bado tupo na simulizi yetu ya rafiki yetu anaitwa Agness kutoka kule Morogoro. Kuna mengi zaidi ya kuendelea kujifunza kutoka kwake, na mimi leo natamani kujuza mengi tu, mengi sana. Dakika hizi 28 nitakufahamisha mengi, lakini kipekee kabisa naomba watambue wahisani wangu ambao wananipa nafasi, si wengine ninao Cornwell Tanzania kutoka Kimbiji Kigamboni, Dar es Salaam. Nina habari njema sana kutoka kwao. We ambaye unasumbuliwa na kisukari, inawezekana ni wewe au ni ndugu yako, nina habari njema kwako. Cornwell Tanzania wanazo dawa za kuwasaidia watu wanaosumbuliwa na kisukari. Kuna dawa inaitwa Ahmion. Hii ni dawa nzuri sana, inasaidia watu wenye sukari, na dawa hii ni ya unga na unaweka kwenye chakula wakati wa chakula cha asubuhi, cha mchana pamoja na jioni. Na dawa hii inasaidia sana sukari kutokupanda kila wakati. Imewasaidia wengi sana. Lakini unashauriwa unapoanza kutumia dawa hii usiache kutumia dawa zako zile za hospitali. Kuna wale ambao wameshaanza kwenda kliniki na vitu kama hivyo, usiache kutumia dawa zako za hospitali. Endelea kwenda kwa daktari wako mpaka pale atakapokuambia sukari yako sasa imekaa sawa. Kumbuka hizi ni dawa zimekwisha kusajiliwa, kwa hiyo zina uwezo wa kusaidia mambo kama nilokuambia, na kuna dawa yao pia nyingine, lakini kikubwa ni kuwasiliana nao. Mtu msikilize hapa Dr. Elizabeth Lema kutoka Cornwell Tanzania katika machache ambayo anatujuza, alafu tutakuja kukuambia pia zaidi ambavyo unaweza ukawapata.
Naitwa Elizabeth Lema wa Cornwell Tanzania. Cornwell Tanzania tunajihusisha na utengenezaji wa dawa asili, yani natural medicine. Dawa hizi zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Kwa sasa dawa hizi zipo madukani. Tuna dawa kama Ahimion. Unapokuwa na kisukari, ukitumia Ahimion inapunguza yale madhara yatokanayo na kisukari kama vile kupata ganzi mikononi na miguuni. Na unapotumia hii Ahimion usiache dawa za hospitali. Dawa nyingine ni Colloidal Silver. Colloidal Silver ni natural antibiotic ambayo hiyo inashughulika na magonjwa yote yatokanayo na bakteria. Inashughulika na infection mbalimbali, inatibu UTI na magonjwa mengine yatokanayo na bakteria, na pia inasaidia vidonda kama una vidonda vya aina mbalimbali vya tumbo au vidonda vya kawaida. Colloidal Silver ni tiba nzuri kwa afya yako. Tunapatikana Kimbiji, Kigamboni, Dar es Salaam. Namba zetu za simu ni 0626 888 111 na 0629 989898. Dawa hizi zinapatikana Bariki Pharmacy Kariakoo kwa wale wauzaji wa jumla na Imara Seko Supermarket ya Posta na Dar Free Market. Kama ungependa kuwa msambazaji wa dawa zetu, wasiliana kwa hizi namba nilizotaja ili tuweze kukupa maelekezo jinsi ya kufanya kazi na sisi. Kwa msaada na ushauri wowote unahitaji, tupigie simu au unaweza kufika kwenye ofisi yetu iliyopo Kimbiji, Kigamboni, Dar es Salaam.
Haya, msikilizaji, ushauri tu nakupa, epuka matapeli. Unaweza kukutana na mtu akakwambia nina dawa hizo zinaitwa Ahmion, lakini zinaweza zikawa si dawa ambazo zimezalishwa na Cornwell Tanzania. Kikubwa ni kuweza kuwasiliana nao wao wenyewe moja kwa moja, moja kwa moja uwasiliane nao. Lakini pia zinapatikana katika maduka yafuatayo: Imalaseko Pamba House pale Imalaseko Dafri Market wanapatikana pia pale Bariki Pharmacy Kariakoo. Sasa wewe wasiliana moja kwa moja na Cornwell Tanzania. Namba nakutajia hizi hapa 0626 888 111, 0626 888 111. Pia wana namba yao ambayo ni 0629 98 98 98, 0629 98 98 98. Kuna namba ambayo unaweza ukapiga afu ikapokelewa kwa haraka zaidi. Hizi nyingine unaweza ukatuma message na wakapata ujumbe wako wakawasiliana na wewe.
Lakini unaweza kuwapigia kwa namba hii moja kwa moja wakapokea 0713 30 62 63, 0713 30 62 63. Utakuwa umewasiliana moja kwa moja na Cornwell Tanzania. Unakumbuka pale tulipoishia? Maana ni siku nyingi hatujaweza kuzungumza hayo. Si unakumbuka rafiki? Naamini unakumbuka kidogo. Mimi nikukumbushe kidogo sana, kidogo sana. Tunakumbuka jinsi ambavyo Agness yuko katika wakati gani. Utakumbuka Agness pamoja na familia yake, hasa wadogo zake pamoja na mtoto wake, wapo katika nyakati ngumu sana. Agness amekuwa ni mtu mwenye majonzi sana, maana ndo hivyo kashaachwa, na anasema kwamba kuna jitihada fulani ambazo ye mwenyewe alizifanya, lakini pia hata ndugu zake, lakini hata upande pia wa yule mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Sam, lakini hakuna matunda yoyote yaliyoweza kufanikiwa hapo. Anasema ndo nikawa nimeachwa, yani ile ndo umeachwa. Roho iliniuma sana kwa sababu sikuwahi kuwaza kwa haraka kama naweza nikaachwa, kwa jinsi ambavyo mwanaume amekuwa na mimi kwa kipindi kirefu huku akipambana kwa ajili ya kunipata. Kwa hiyo jinsi ambavyo nilikuwa na mahusiano naye, nilikuwa na amani kwamba ni mtu ambaye ananipenda na yeye ndo ananipenda zaidi. Lakini kilichotokea kikashtua moyo wangu, kikanifanya niwe na nyakati ngumu sana za maisha. Na isitoshe biashara ambayo tulikuwa tunafanya ilikuwa ni biashara ngumu sana sana, ilikuwa ni biashara ngumu ngumu mno. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu pamoja na changamoto zote, pamoja na yote ambayo alikuwa yananikuta, niliweza kukutana na Juma. Utamkumbuka Juma, na Juma kwa sehemu aliweza kumtia moyo Agness na kumfariji kwa sehemu, akamweleza habari za mikopo kwamba kuna sehemu wanakopesha mikopo na inaweza ikamsaidia kwa namna moja ama nyingine, akaweza kujiendeleza kimaisha zaidi. Kwa hiyo asikae tu akaendelea kuwaza yanayomsibu, amke aendelee kufanya shughuli nyingine, maana maisha still yanaendelea. Ndivyo ambavyo tulikuwa tumeishia maeneo hayo. Sasa mimi sitaki kurudisha sana tukaongea mengi sana tulikuwa tumekwisha kuzungumza. Mimi natamani tusonge mbele zaidi, yani tuende mbele mbele mbele, maana siku nazo zinasogea. Leo ni tarehe 11, eti siku zinaenda, na simulizi inabidi tuikamilishe kabla mwaka huu haujaisha. Tumeikamilisha kabisa. Sawa, nina habari njema pia nyingine, na hii ni habari njema sana kwa mzazi mlezi. Kuna shule nzuri sana. Hii ni shule ya awali na msingi inaitwa St. Margaret, iko Kimara Mavurunza A, hapo Kimara Mavurunza A, barabara ya Bonyokwa. Kwa sasa hivi inaandikisha watoto wa mwaka masomo 2018. Sifa zake ni shule bora kitaaluma, huduma bora ya chakula na usafiri ni wa uhakika. Hakuna ubebeshaji katika hilo. Na wewe mzazi unaweza ukatembelea ukahakikisha hiki mimi ninachokisema kwamba St. Margaret wamejipanga vizuri. Kwa hiyo wanamhitaji mtoto wako uweze kumlea katika misingi mizuri, wampe pia elimu ambayo ni bora zaidi. Kuna nafasi chache sana za kuweza kujiunga mpaka sasa hivi ninavyozungumza nawe, nafasi ni chache kwa ajili ya masomo kwa mwaka 2018. Sasa nikutajie madarasa ambayo katika msimu yanaandikishwa. Kuna baby class, kuna middle class na kuna pre-unit. Hayo ndio madarasa ambayo yanaandikishwa kwa ajili ya mwaka wa masomo 2018. Baby class, middle class pamoja na pre-unit. Kwa shule ya msingi darasa la kwanza, darasa la tatu na 4 na 6, usaili unafanyika na maanisha interview itafanyika tarehe 2, utafanyika tarehe 2, imeshafanyika tarehe 2 tayari, itafanyika tarehe 16. Kwa hiyo tarehe 16 pia kuna usaili mwingine. Kwa labda ndo sasa hivi unasikia habari hizi njema, unaweza ukampeleka mtoto wako pale tarehe 16 Disemba. Lakini pia kuna usaili mwingine tarehe 30 Disemba, nazungumzia mwaka huu na tarehe 6 Januari sasa mwaka 2018 pamoja na tarehe 13 Januari. Hizo siku zote zitakuwa ni siku za usaili. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni sasa hivi wewe kuweza kuwasiliana moja kwa moja na St. Margaret iliyopo Kimara Mavurunza. Ni shule nzuri, ina mazingira mazuri sana. Kwa maelezo zaidi ni kuweza kufika Kimara Mavurunza A, barabara Bonyokwa kwa Mrema, au unaweza ukawasiliana nao kwa kupitia namba zao ambazo ni hizi 0719 360 956, 0719 360 956. Kuna namba yao nyingine pia nikutajie, inaweza ikawa iko busy hapo, 0716 566 957, 0716 566 957. Pia unaweza ukapata fomu za shule ya St Margaret katika ofisi zote za vyuo vya The Amazon College. Unaweza ukapata pale Western Training College pamoja na Green International College. Unaweza ukapata fomu za kujiunga na shule ya St Margaret katika ofisi hizi ambazo nimekutajia. Karibu sana St Margaret, karibu karibu sana. Okay. Basi msikilizaji, moja kwa moja tuweze kwenda mbele zaidi na simulizi yetu ya Agness. Tuelekee hapo.
Alama za Nyakati ni simulizi za kusisimua, ni simulizi zitakazokujenga kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alama za Nyakati ndani ya Rise and Shine ya Praise Power Radio.
Okay, sasa Agness anasema vitu vingi sana ambavyo vipo katika maisha yale ya asili kabisa anaishi, ni kwa sasa hivi anaishi. Anasema ni ngumu sana kusahau yale mambo ambayo mtu umeyapitia, ambayo yameweka majeraha ndani ya moyo wako. Na anasema kinaniumiza zaidi kwa sababu mtu ambaye amenifanyia hivyo yupo, na jinsi ambavyo nazidi kujua taarifa zake kwamba anaendelea vyema, anaendelea kusurvive vizuri kabisa. Na nikikumbuka mara ngapi ambapo mimi na yeye tuliweza kukutana kimwili, ni mara chache sana, kwa sababu siku ile ya kwanza, ikaja siku ya pili, ikaja siku ya tatu, yani hazizidi tano. Ilikuwa inanifanya nijione kama ni mwanamke mwenye mkosi sana, kwa sababu nikiangalia kwa upande wa Pasco, nilikutana naye muda mchache sana, siku chache sana ambazo zilikuwa ni siku za furaha katika masuala yangu ya mahusiano, ambazo nilizifurahia sana, lakini zilikuwa ni chache ambazo zilibadilisha maisha yangu. Nikawa na muda mrefu sana wa majonzi na kilio, lakini yalipita hayo, nikaruhusu tena mtu mwingine, na furaha yangu ikadumu kwa muda mfupi, kwa sababu furaha imedumu tu pale nilipoanza kushiriki naye mapenzi. Furaha yangu ikaanza kushuka kushuka, mara pokei simu, mara ananijibu hivi, mara hivi, mara niko busy. Yani kipindi fulani hivi nikawa naona kwamba kimekuwa kigumu, lakini baadaye kikawa kigumu zaidi, kigumu zaidi. Anasema mara zote nilikuwa najisikia ni mwanamke ambaye nina mkosi mkubwa sana, labda sijaumbiwa kupata mtu wa kuwa naye, au nina pungufu gani ambalo mtu akishakuwa na mimi anaona sifai tena, akishanipata anakinai. Hiki kilikuwa kinanisumbua sana, na hata nilikuwa nikizungumza na rafiki yangu kwamba au mimi labda na mapungufu, labda na shida yoyote, labda ndio maana mtu akija akai anaondoka. Na kama ningekuwa mwanamke mzuri mrembo, labda kwa nini mtu aondoke? Kwa nini aniache baada tu ya kuweza kumpa mapenzi? Maswali mengi ambayo nilikuwa najiuliza. Kwa hiyo katika kuishi kwangu nimekuwa na wanaume wawili hawa ambao wamenipitisha katika nyakati ngumu sana, lakini mara zote na rafiki yangu ambaye huyu ndio alinishawishi sana mimi niwe na Sam, aliniambia wewe si mwanamke mbaya na wala huna nuksi yoyote ile, ila hujakutana na mwanaume mwenye kukupenda kwa dhati. Wengi unaokutana nao hawa ni wengi ni wasafiri, wanakuja kama ni watu ambao wamefika safari zao, lakini kumbe Bado wana safari ndefu. Ni kama Samu ambaye tulimuona kafika, lakini kumbe alikuwa bado msafiri. Sasa ni yupi ambaye akifika kwangu safari yake inakuwa imeishia hapo? Ni yupi? Kama huyo ameningoja kwa miaka mingi, lakini kumbe bado alikuwa ni msafiri. Hii ilikuwa inanipa shida sana. Lakini kwa sababu panakucha, giza linaingia na siku zinasogea, ndivyo ilivyokuwa kwangu. Shughuli ambayo nilikuwa nikifanya hii mpya ilikuwa na changamoto sana. Matarajio mengi ambayo nilikuwa nayo juu ya kufanya kwa bidii zaidi ili nizidi kuona matunda ilikuwa ni ngumu sana. Ngumu sana, na mpaka nikawa nasema au biashara hii ilikuwa imebebwa na mama. Labda mimi sina technique za kufanya biashara, labda ndio maana ninachokifanya kila kitu naona kinakuwa kigumu, kwa sababu ilienda kwa muda kwa muda, baadaye mambo yakawa tofauti. Na hata nilipopata nafasi ya kuzungumza na Juma ambaye naona kama ndo rafiki, naona kama ndo ndugu, naona ni kama baba kwangu, kwa sababu alikuwa ni mkubwa, ni mtu mzima kidogo. Aliona kushuka kwangu kwenye biashara na aliniambia lazima upambane Agness, lazima upambane. Nikamwambia kwa namna gani? Hata hapa napofanya napambana sana. Akaniambia usiseme hivyo, biashara ni mapambano. Lazima uangalie kuna kitu gani ambacho kiko sawa, unarekebisha, unaendelea kufanya. Sikujua tatizo liko wapi, kwa sababu kama kupika nilikuwa nikijitahidi kuhakikisha anapika kwa ustadi ambao hata mamangu alikuwa akipika hivyo. Yaani kama jua limenigeukia, yani kama nuru ya biashara imehama kwangu, yani haipo. Kwa hiyo kila kitu kimeshika, yani hakuna unafuu. Na kwa sababu nilikuwa na muda wa kufanya marejesho marejesho marejesho, Juma alikuwa akinitia moyo sana katika nyakati nyingi za magumu ambayo nilikuwa nayapitia, alinitia moyo sana, na pale ambapo palihitaji msaada alinisaidia. Lakini bado msaada wake aliokuwa ananipa bado haukuweza kubadilisha maisha, bado tulikuwa wahitaji sana. Fikiria niko mimi peke yangu, mimi niangalie wadogo zangu, mimi nimwangalie mtoto wangu anazidi kukua, baba yake mwenyewe ndio sijuagi yuko wapi. Na hata Juma aliniambia mambo ya kufuatilia hivi inahitaji taratibu taratibu, kwa sababu hatufahamu, lakini taratibu taratibu tutapata kujua. Kwa hiyo unapata picha nipo katika changamoto kiwango gani, lakini nafuatilia habari za Sam. Yupo Sam, mwanaume ambaye nilikuwa najua ana huruma na mimi, ananipenda, mwenye huruma kwanza. Yani sikuwa na waza anaweza kanitenda ubaya, lakini kumbe ni mbaya kuliko nilivyokuwa nafikiria, kuliko. Lakini yote juu ya yote, siku zilizidi kusonga mbele. Agness anasema, nakumbuka siku moja niliwaza sana kuhusu maisha, niliwaza sana na niliona kulemewa na maisha. Nikasema nifanye nini? Tafanya nini? Yani nifanyaje? Yani mbona kila kitu ninachofanya hakiwezekani? Nifanye nini? Nikawa si yule tena, yani sio yule, kwa sababu nilinyoa nywele, nilikuwa na nywele ndefu. Kutokana na ugumu wa maisha ilibidi nikate nywele nyoo pale kabisa. Sikuweza tena hata kununua sijui kiatu, kununua nguo sikuweza tena. Yani mambo ni magumu sana. Hata afya yangu pia ilibadilika kabisa. Nilikuwa ni mwanamke ambaye nimepauka sana. Maisha yamechange kabisa. Mzigo unaona umekuwa mzito. Ndio ndugu wapo wananisaidia kwa sehemu, lakini bado nilikuwa na uhitaji sana. Mwingine anaweza siku akaja akatuletea mchele. Naelewa mnakuwa unaelewa mtu katika situation hiyo. Watu wanaweza kukusaidia 5,000, 10,000, 20,000, lakini ikasaidia kula, isibadilishe mfumo wa maisha ambao unaishi. Nilikuwa nahitaji pesa kwa ajili ya kuweza kufanya tuendelee kusurvive, tuendelee kufanya kitu ambacho kinaweza kikatusaidia kutuingizia pakubwa zaidi. Biashara imekuwa ngumu ngumu, kwa siku tulikuwa tunauza hata sahani hata 7 kwa siku, ni chache sana. Chakula kinabaki, yani kama mnuksi fulani, yani kama mkosi fulani umeingia.
Nakumbuka siku hiyo Juma alinipigia simu na nilipokea, nikamsalimia. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia tu niko kwenye mihangaiko tu hapa na pale, nimetulia tu natafakari. Akaniambia tatizo, unawaza sana, unawaza sana. Akaniambia fanya tuonane. Nikamwambia sawa, basi mimi nielekeze wapi upo nije. Alinielekeza na nilifuata mpaka mahali alipo. Nikafika pale akaniona nimevaa kiatu, nilikuwa na kiatu fulani lakini kilikuwa kimeisha sana. Akaniambia yani maisha bwana ni safari ndefu sana. Baada ya kuniangalia sana kiatu nilichovaa, nami nikajiongelesha nikamwambia yani hiki ndio kina unafuu, maana na ndala. Nikasema hapana, siwezi kuvaa ndala, nikatembea mpaka hapa. Akaniambia pole. Akaniambia unajua mimi kipindi kile ambapo uwe msindo umechachamaa, yani nimepata mwanga, nuru imenizukia, yani niko vizuri. Nilikuwa nafanya kazi, ninashika pesa hizi, yani nashika, najulikana, mambo mazuri, familia inaendelea vizuri. Lakini kuna muda mambo yalibadilika, yalibadilika kabisa. Niweze nikakaa mwezi mzima nikapata tenda mbili tu, sawa, nazo za kawaida, za watu wa kawaida. Mimi mtu ambaye nilikuwa napata tenda nyingi. Kumbe kuna muda mambo yanabadilika. Sio kwamba ubora wako umeshuka, sio kwamba haufanyi kama ulivyokuwa unafanya mwanzo, basi tu kuna wakati kuna wingu linabadilika, unapita kwenye changamoto, lakini hiyo changamoto haitadumu muda mrefu, kwa sababu sisi binadamu tumeumbiwa uwezo wa kuweza kupambana na changamoto ambazo ziko mbele yetu. Ndivyo alivyoweza kuniambia. Akaniambia hata wewe katika haya unapitia hayatadumu muda mrefu, ni kipindi tu kigumu unapita. Una design, wakati mwingine unakosa hata kiatu, hata hela kununua poda ya 500 huwezi kupata, huwezi kuvaa tena, huwezi kupaka mafuta. Kuna siku mtu unaweza ukajikuta unapaka mafuta ya kupikia, kwa sababu ni kipindi kigumu ambacho mtu unakuwa unapitia. Usikate tamaa katika kipindi kigumu. Unaweza ukawaza wewe kama binti ufanye mambo mabaya. Haitakiwi. Haitakiwi. Kama umekutana na watu ambao uliamini ni wema na ukawekeza moyo wao kwao, akakuumiza, usifanye tena mambo kama hayo. Tulia, kujua ni kipindi kigumu, jipange upya, anza maisha mapya. Nilimwambia nakushukuru kwa sababu hata hivyo unanitia sana moyo. Unanitia sana moyo kwa sababu kuna muda nalia sana. Kwa nini mimi nipitie haya? Lakini kuna muda nakumbuka maneno yako. Unaniambia hayatadumu muda mrefu, yatapita. Unaniambia uzoefu uliokuwa nayo katika changamoto zinanifanya nami nione kwamba hata mimi itapita katika hili. Nimeitikia wito, unaniambiaje? Aliniambia unahitaji pesa ya kutosha kwa ajili ya kuweza kufanya kitu kikubwa. Wakati mwingine watu tunashindwa kufanya mambo makubwa kwa sababu moja. Kwa sababu moja tu, tunakosa mtaji. Watu wana vitu vingi kichwani, lakini wanakosa mtaji. Kwa hiyo hapa nachokiona, kwa nini inaonekana unafanya pasipo ubora? Kwa sababu mtaji tuliopata mdogo. Na yeye Juma ndo aliweza kunisaidia mpaka kupata huo mtaji, kunikumbusha habari ya marejesho kidogo kidogo, na hata kwa kutoa pesa yake kunisaidia, japo na yeye alikuwa ananiambia hapo kwenye kipindi kigumu sana. Tuliongea mengi. Alinishauri kitu kimoja: kuna biashara nzuri sana, ukiifanya hiyo itakutoa, itakutoa kimaisha, itakutoa, ila inahitaji mtaji mkubwa. Nikamwambia mtaji mkubwa kama shilingi ngapi? Alitabasamu akaniambia mtaji mkubwa, lakini ukianza hiyo biashara unatoka. Ukianza hiyo biashara unatoka. Mimi nakwambia, shahidi, nimeona watu wakitoka. Njaa haitatajwa kwako tena. Wadogo zako utawasomesha shule nzuri, Hautalia tena kuhusu pesa. Na hawa ambao wamekuumiza wewe, hawa ambao wamekuumiza wewe, siku moja watakuona wewe ni mtu mwingine, watakusikia huko habari zako, maana itaenda kubadilisha maisha yako kabisa. Nilimwambia ni biashara ipi niambie? Akaniambia usitaki kujua biashara inahitaji mtaji mkubwa. Na akasema kwamba hiyo biashara ili niweze kufanikiwa ni vyema tukapata kushare hiyo biashara. Lakini anazungumza habari ya biashara kubwa, mtaji mkubwa, na wakati mimi hapa sina chochote. Yaani sielewi huo mtaji mkubwa mimi natoa wapi. Akanielekeza. Akaniambia pesa ambayo inahitajika kwa ajili ya hiyo biashara tunahitaji kama milioni 40 mpaka 45 hiyo biashara. Tukifanikiwa sana, tukipata milioni 50 tumetoka. Nakwambia mdogo wangu, tumetoka. Tumetoka. Alinielekeza aina ya biashara. Nilimsikiliza kwa makini sana, na maelezo yake alinifanya nivutiwe sana na hiyo biashara. Akaniambia, sikia nikwambie Agness, kizuri ni mawazo. Mawazo ndo tunayoanza nayo, na ndio maana mimi nimekuja na wazo kwanza. Tunajadili mambo ya pesa nyingi kubwa, lakini hatuna pesa mkononi, maana tunaamini tukiamua pesa tunapata. Nilimwambia tukiamua pesa tunapata, tunapata wapi? Wapi mimi nitapata pesa? Tena unanitajia pesa ambazo ni nyingi sana, mimi nitazipata wapi? Hata ungesema tu milioni 10, mimi natoa wapi? Unasema habari ya milioni 45, milioni 50, Juma, mimi natoa wapi hizo pesa? Akaniambia tulia, nimekwambia wazo ndio cha msingi, na sisi tuna wazo. Sasa ngoja nikwambie kwamba pesa inaweza ikapatikana. Wewe unaweza ukapata pesa, mimi naweza nikapata pesa, kwa sababu tunajua tunaenda kuwekeza mahali ambapo panaenda kuzalisha. Mahali ambapo tunajua baada ya muda fulani mambo yanabadilika. Kumbe tukitoa pesa eneo fulani tukalihamishia kule, hakuna kinachoharibika. Kila kitu kinaenda kwenye mstari, kwa sababu ni kitendo cha kutoa pesa hapa kupeleka hapa, baadaye tunarudisha pale. Nilimwambia wapi mimi naweza nikatoa pesa na nikaileta ikafanya biashara nikairudisha. Akasema umeongea vizuri, tukope pesa. Tunakopa pesa, tukikopa pesa tunaiwekeza kule. Tukiiwekeza moja kwa moja tunaanza kupata pesa, tunarudisha pesa. Kama ambavyo nimekupa hiyo pesa kwenye hiyo biashara yako, umeona marejesho, umeona marejesho. Sasa mimi na rafiki yangu ambaye yupo kwenye mambo ya mikopo, na nilipomshirikisha hilo wazo alipenda sana, na akasema ni kweli, ni kitu ambacho endapo nikikifanya kwa ukamilifu basi kinabadilisha maisha yangu. Alinieleza mambo mengi sana, lakini akaniambia tukope pesa, lakini tunapokopa lazima tuweke kitu rehani, kama ambavyo unajua mambo ya mikopo. Aliniambia kwamba nyumba ambayo mimi nakaa na wadogo zangu, nyumba ambayo marehemu baba alijenga, ambayo ndio tupo tunaishi na wadogo zangu, tukope mkopo. Ndivyo alivyoniambia. Nilimshtuka sana, nikamwambia hapana. Akaniambiaje, nakwambiaje hii pesa itarudi. Itarudi nakwambia. Nikamwambia ndio hela yote hiyo. Tukope mkopo hela yote hiyo. Mengi sana. Akaniambia mimi sikulazimishi, nenda nyumbani katafakari. Na kama unaona ni ngumu tunaweza tukawaza mambo mengine. Mimi nimekuambia kwa sababu nimekueleza biashara nayokuambia. Hii ni biashara inatoa watu. Ni biashara ambayo kila anayewekeza lazima atoke. Mengi tulizungumza. Juma ni mtu mzuri. Juma tumekuwa naye kama familia. Ananishauri mengi. Lakini Lakini nilimwambia naomba unipe muda kiukweli kwenda kukopa, kuweka nyumba, kukopa kwa kupitia nyumba ya wazazi wangu. Niliwaza sana hilo, lakini niliweza kurudi nyumbani nikiwaza sana, kwa sababu kweli niko kwenye nyakati ngumu sana. Ni kweli niko kwenye nyakati ngumu sana, lakini siko tayari kufanya hiki kitu. Siko tayari kwa sababu najua wazazi wangu, najua baba ame fight sana, fight sana katika maisha yake mpaka amekuja kujenga kaka jumba tunakaa. Sasa na mimi nianze kukopea mambo, nianze kukopea huko mabenki, na najua watu wengi wanapata changamoto. Nilikuwa naona katika mtazamo huo, niliwaza sana, lakini na rafiki nilimshirikisha, akaniambia watu hukopa na watu wengi wanaishi kwa biashara, wanaishi kwa mikopo. Watu anakuambia, si unaona watu wanafanya biashara, unaona watu wanafanya biashara kubwa, huwezi amini, asilimia kubwa watu wanafanya biashara, wanafanya biashara kwa mikopo, wanapata mitaji yao kwa mikopo. Sio rahisi kupata pesa nyingi kiwango hicho, unaitoa wapi? Lakini watu wanafanya biashara kwa kuchukua mikopo. Anachukua mkopo, anaamini mahali anaenda kuwekeza ni mahali panazalisha, anachukua anawekeza, panaanza kuzalisha, anaanza kurudisha, anarudisha, mwisho wa siku nyumba yake inakuwa iko safe, au eneo lake la biashara ambalo alichukulia mkopo lipo salama, vyovyote vile, kulingana na jinsi ambavyo maelekezo ya mikopo inakuwa inasema. Kwa rafiki yangu hakuona ubaya, ila mimi nikasema hapana, hapana, yani mimi hapana, siwezi fanya hivyo, siwezi kabisa, bora tu nikae na hali ngumu. Akaniambia maamuzi ni yako, utakaa na hali ngumu na wakati una mahali, una eneo, una sehemu unaweza ukatumia kama sehemu ya kutoka kwenye umaskini wako, na hiyo sehemu ikaendelea kuwa salama. Maamuzi ni yako Agness. Tunakushauri au mimi nakushauri, lakini mwenye maamuzi ni wewe. Na mimi sitaki kuji-involve sana kwenye mambo yako ya mwisho wa siku nikaja nikakuumiza ukasema nini, au nikaja kujutia kwamba sikukushauri vizuri. Ndivyo alivyoweza kuniambia. Nikamwambia hapana, mimi tu nimesema tu siwezi. Ndivyo ambavyo tulikuwa tumezungumza na rafiki yangu. Sikuona kama jambo hili ni jema kabisa, sikuona kama ni jema. Huyu ni Agness anatujuza haya. Ni shauku yangu msikilizaji usikilize tena na kesho kabisa, usikie mambo mengine mengi kutoka kwa ndugu yetu Agness, nini anatujuza zaidi. Kwa leo nikushukuru sana, lakini niwashukuru sana wahisani wangu ambao wamenipa nafasi. Ni washukuru St. Margaret iliyoko Kimara Mavurunza A, barabara Bonyokwa. Sasa hivi inaandikisha watoto wa mwaka wa masomo 2018. Tuwasikilize mambo mazuri kutoka kwao, alafu tutapata nafasi ya kumsikiliza Dr. Elizabeth Lema kutoka Cornwall Tanzania, ambapo ana habari njema kuhusu wale wanaosumbuliwa na kisukari na wale wanaosumbuliwa na UTI, fungus, na upate kukamata namba zao uweze kuwasiliana nao moja kwa moja waweze kukupa maelekezo zaidi.